Itabidi tukosane juu ya vitu za simu.
Unapiga pikipiki yangu picha muuze.
Ndahano.
Wewe si ni shetani wewe.
Vitu za simu.
Wewe si ni shetani wewe.
Vitu za simu ndio utanini? Unaamini vitu za simu?
Wewe katikati ya binadamu, wewe ni binadamu.
Unaamini vitu za simu? Ako. Imagine babe, acha hizi.
Unanipandisha hata chumvi mtoto mtoto si ni wa Nicholas wewe.
Acha hizi.
Bro, sikiza nani?
Sasa hizi ni gani? Tutasikizana aje serious?
Unanipandisha chumvi.
Bro, unaitwa nani?
Sitaki.
Unaitwa nani?
Si mimi naenda kwangu. Na wewe uende kwenyu.
Kwako aje na wewe mimi ni bibi yako na wewe ni bwana yangu.
Mimi naenda kwangu na wewe uende kwenyu. Mimi si bwana yako.
Mimi siwezi enda kwetu. Sasa hizi ni mambo gani?
Nicholas ndio bwana yako. Na uende kwa Nicholas.
Nicholas si bwana yangu, wewe ndio bwana yangu.
Huyo mtoto mdogo kwanza Nicholas, uko na picha ya Nicholas pikipiki yenyewe nilichukua pesa.
Baba watoto wangu.
Sijamaliza kulipa.
Sasa babe, utasikiza huyu ama utanisikiza?
Sijamaliza kulipa hii pikipiki.
Utanisikiza ama utasikiza huyu?
Wewe ndio unapanga mpango wa kuuza pikipiki.
Mimi hakuna mpango yenye napanga. Hakuna mpango yenye napanga hapo. Mbona unasikiza huyu? Wewe umetoka wapi ushinde ushinde ukinini?
Ende kwenyu, sikutaki kwangu wewe.
Umetoka wapi?
Sikutaki kwangu wewe, wewe nitakataka wewe.
Babe, sasa hizi ni gani serious?
Mimi naweza kugonga nikuumize. Rudi kwenyu.
Sasa hizi ni gani?
Ende chukua vitu zako, rudi kwenyu.
Ah, tusikize.
Ende chukua vitu zako, rudi kwenyu wewe.
Sasa huyu. Aki babe.
Sikutaki kwangu. Nataka kuuza pikipiki yangu.
Babe, hizi ni gani? Sasa tutavunja nini juu ya mtu wa nje?
Unataka kuuza pikipiki yangu nikiwa uhai.
Tutavunja ndoa juu ya mtu wa nje serious.
Nataka kuliweka kwa shimo.
Utanitrust ama utatrust huyu?
Simu siri yako.
Achana na vitu za simu serious.
Unatupa picha yangu, unatupa pikipiki. Unapiga picha pikipiki yangu unatumia Nicholas.
Sasa utaamini watu wa nje ama utanisikiza?
Muuze pikipiki yangu.
Mbona unisikizi?
Sikuamini na sikutaki na sikusikii. Wewe uenda kwenyu.
Mbona unisikizi? Aki babe, mbona
Uenda kwenyu wewe.
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Huyu mwanadada ameweza kulia sana, niweze kumuitia jamaa wake kwa sababu walikuwa wanaenda kwa anti waweze kuongeleshana, lakini jamaa alikuwa ameenda. Huyo jamaa alimfinyia finyia pikipiki pale, ilikuwa tu shida ya black, wakachange jamaa akatoka. Madamu alikuwa ashaenda, lakini all of a sudden kumbe madamu alienda akazunguka hivi, kaenda akarudi akatupata tu pale juu, akasema anataka kuongeleshana mjamaa wake. So aliweza kunipea namba, nikapigia mzee, nikamwambia arudi aongeleshane na mzee wake tuone itakuwa namna gani. Si mzee mwenyewe umesema umemwona wapi na pikipiki?
Ndio ule huko.
Ndio ule. Kuja tu hadi hapa bro. Kuja tu hadi hapa. Sasa nataka kusimamia huko ndo nini ifanyike. Na umwambie tu ukweli madamu. Mbona mwambie tu ukweli?
Sasa ukweli gani na hapo hakuna hata
Unajua shida yako wewe ni muongo. Shida yako wewe ni muongo.
ukweli gani na hapo hakuna hata kitu.
Wewe ni muongo.
Hapo hakuna kitu, imagine, hakuna kitu yoyote.
Sasa unataka kuuza pikipiki ya mzee.
Sasa nitauza pikipiki yenye tunakula.
Na sasa wewe ulikuwa umeplani aje?
Si ni kuongea tu venye watu wanaongeanga.
Bro, ungesonga kidogo mbele tena kidogo. Songa tu. Ama kama uko sawa hapo ni sawa. Mambo yako ni mengi. Madam, mambo yako ni mengi.
Ni mengi na ni hapo hakuna kitu.
Bro, huyu madamu amenitafuta akaniambia tu venye tu nimekupigia simu nikakwambia eti anataka tu muelewane. Anataka tu muelewane bro. Muongeleshe tu.
Umelitia nini?
Muongeleshe tu.
Ama umeita Tito unataka kuniua sasa?
Tuwezi, sasa tusikizane. Tuende kwenye tulikuwa tunaenda.
Eh? Tusikizane kuhusu nini? Kuhusu gari yangu venye mtauza. Na Nicholas.
Sasa hapo hakuna kitu iko. Hakuna kitu iko.
Mimi nimesema sitaki kitu. Hata hiyo mitini zenyu za anti yako muende peke yenu huko.
Sasa ndaambia auntie nini na tulikuwa twende?
Ende ukaita tafute Nicholas muende na yeye huko.
Sasa aje na wewe ndio bwana yangu.
Mimi si bwana yako.
Wewe ni bwana yangu, baba watoto wangu.
Mimi siwezi kaa na mwizi, mtu mkora siwezi kaa na yeye.
Sasa nimekuwa mkora aje? Kwa kuamini mtu huyu.
Wewe ni mkora, wewe ni shetani. Wewe wewe sasa wewe sasa wewe ni mtu.
Sasa ulikuwa unaamini mtu huyu huyu.
Ende uchukue Nicholas muende na yeye hizo meeting. Chukua huyo mtoto mdogo umpelekee.
Sasa Nicholas na si bwana yangu. Nicholas si bwana yangu. Si wewe ni bwana yangu.
Huyo ndio bwana yako. Mimi si bwana yako.
Sasa babe, utasikiza vitu kama hizo.
Bro, si ungemsikiza tu uona anakuambia nini?
Bro, hii pikipiki ndio imeishi kutulea.
Siko ubaya.
Sasa na mimi nitauzaje pikipiki yenye inatulea?
Kwa hiyo miaka yote.
Bro, umesema hii pikipiki umenunua like 3 to 2 months ago.
Si ndio? Zona pikipiki bado ni mpya.
Before ununue hii pikipiki ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nilikuwa fanya kazi ya mjengo na inaenda inakosa. Sasa wakati nimebarikiwa, badala hii shetani ya mwanamke afurahie, ndio nataka kuuza tena hii pikipiki.
Siwezi uza kitu yenye unatuleesha nayo.
Na kwanza anauza warudi watoroke waende wakajifiche. Na huyo sijui anaita Nicholas. Hata mtoto mdogo si wangu.
Ni wako.
Enda chukua Nicholas, enda chukua Nicholas, enda chukua Nicholas, enda chukua Nicholas, sawa.
Nani amesema si wako? Mtoto ni wako. Mtoto ni wako. Wewe kwanza wewe ndio umenini? Mtoto ni wako.
Uende chukua Nicholas, uende na hizo meeting. Na uchukue mtoto huyo mdogo.
Meeting na tulikuwa twende. Si tulikuwa twende kwa auntie.
Huyo mtoto mdogo si ni wa Nicholas wewe.
Sasa ndio nakwambia babe.
Na bado unaongea.
Bado unaongea.
Sasa nitaenda kuambia auntie nini sasa?
Bado unaongea. Huyo mtoto mdogo si ni wa Nicholas?
Ni wa Nicholas na amesema ni wa Nicholas.
Hata mnafanana.
Madamu, shida wewe hutaki
Hata mnafanana, hata huyo mtoto anafanana na Nicholas.
Tunaongelelea vitu za ukweli.
Wewe ulikuwa
Nani amesema ni wa Nicholas?
Huyo mtoto anafanana na Nicholas.
Nicholas aje? Ulikuwa umemtext aje?
Sasa vitu za simu ndio sasa itabidi tukosane juu ya vitu za simu.
Unapiga pikipiki yangu picha muuze.
Ndahame.
Wewe si ni shetani wewe.
Vitu za simu.
Wewe si ni shetani wewe.
Vitu za simu ndio uta nini? Utaamini vitu za simu.
Wewe katikati ya binadamu, wewe ni binadamu.
Bro, simpige.
Sasa unaamini vitu za simu, tutakosana juu ya huyu, juu ya vitu za simu.
Nimekuambia aje? Fanya aje?
Bro, simpige.
Tutakosana juu ya vitu za simu serious.
Fanya aje?
Muongee.
Fanya aje? Enda kwa Nicholas. Na uchukue na uchukue vitu zako zote.
Sasa nitaendaje kwa Nicholas na tulikuwa tuende na wewe kwa
Bro, si uniachilie kitu kidogo.
Bro, shida unataka kum
Bro, ninakula machungu na huyu.
Sasa wewe ndio umeleta hizi mambo zote huyu
Siwezi kubali.
Niko na machungu na wewe.
Sasa utaamini mtu wa nje?
Kubali umpige.
Utaamini mtu wa nje?
Siwezi kubali
Simu ni yako. Simu ni inaonyeshana.
Simu ni yangu sijakataa. Lakini sasa mbona unaamini mtu wa nje?
Evidence iko kwa simu yako. Na si simu iko kwa evidence yako.
Mtu wa nje ndio tukosanishe.
Wacha akuelezee kulikuwa aje.
Eh, na unisikizi.
Msikie, muelezee basi kulikuwa aje.
Ah, unanielezea nini sasa? Unanielezea nini?
Sasa vitu za message. Message kwani ni kitu ya ukweli? Vitu tukiongelelea ni kitu ya ukweli hapo.
Ni kitu ya ukweli sababu nataka kuuza pikipiki yangu.
Aya, pikipiki imeuzwa.
Pikipiki haijauzwa bado.
Uko na pikipiki ndio unafanya nayo kazi.
Eh, Eh.
Sasa
Na kama singejua mnataka kuuza, Si mungeuza.
yeah, umeuza, utauzaje ukiwa nayo?
Hata ni Mungu amenisaidia.
Ningeuzaje ukiwa nayo?
Si ungeuza na uende.
Aje.
Najua kama utaniwekea dawa hata nilele nilale.
Aje, na wewe ndio unatulea, na wewe ndio baba watoto wangu.
Utaniwekea chakula dawa ndio nilale. Mukuje leo Nicholas wako.
Siwezi, siwezi. Nicholas si wangu.
Madam, mwambie kulikuwa aje ndio hizo message zipatikane kwa simu yako. Kulikuwa aje?
Hiyo story ya pikipiki hakuna.
Na text mbona ziko Zimepatikana kwa simu yako zikifanya nini?
Na taxi za kazi gani? Taxi za kazi gani?
Huyo tu alikuwa anaongelelea tu pikipiki, mambo za pikipiki.
Pikipiki imefanya aje? Hatukatai alikuwa anaongelea pikipiki. Alikuwa anaongelea pikipiki imefanya aje?
Ama mnaweka biashara ya kuuza pikipiki?
Yeah, na ama mnataka kufungua biashara za kuuza
Na hata kama mnafungua biashara, mnafungua biashara ya pikipiki yangu.
Hapana, pikipiki yako tuwezi uza babe. Hatuwezi uza pikipiki.
Na mbona upige picha, mbona upige picha pikipiki yangu na utume?
Pikipiki yako. Picha zilikuwa hapo bahati mbaya.
Na deal mnaambiana mko na deal, na deal ni kuuza pikipiki yangu. Si mimi nimesoma hiyo message mzuri.
Sasa babe, hizi ni gani? Si tumalizane tuende home aki.
Bro, huyu mwanamke mama
Tuende kwa auntie. Tujai kosana.
Hatujawahi kosana.
Leo ndio siku ya kwanza kukosana.
Na wewe mbona ama unafanyanga vitu lakini hujai julikana that unafanyanga
Hapana, sijaifanya vitu. Wewe ndio umetuma tukosane.
Sasa huyu ni msaliti, hata siwezi ishi naye tena.
Hapana babe.
Basi muombe msamaha, muongeleshane basi.
Achukue virago zake. Uchukue virago zako, Uchukue virago zako.
Hapana, tuwezi kosana Tuwezi kosana juu ya stranger.
Uchukue huyo mtoto.
Tuwezi kosana juu ya stranger.
Mtoto wangu ni mmoja. Huyo mdogo ni wa Nicholas.
Watoto wote ni wako. Watoto wote ni wako, imagine.
Hata unanipandisha bado chumvi.
Watoto wote ni wako.
Unanipandisha hata chumvi mtoto mtoto si ni wa Nicholas wewe.
Imagine babe, acha hivi. Acha hivi.
Bro, sikiza nani?
Sasa hizi ni gani? Tunasikizana aje serious?
Unanipandisha chumvi.
Bro, unaitwa nani?
Sitaki.
Unaitwa nani?
Naitwa Dan.
Dani, wacha kumpiga nani?
Sitaki.
Najua hutaki.
Achukue virago zake na aende.
So in In short, wewe unataka
Akakae leo Nicholas wake.
Nitaendaje kuambia auntie serious?
Achukue virago zake aende kabisa.
Aende. Na wewe unataka aje?
Sasa tusikizane tuende kwa auntie kwenye tulikuwa tunaenda.
Endeni na Nicholas. Endeni na Nicholas.
Sasa namweleza nini na hapo hakuna kitu.
Nicholas kuanzia leo ndio bwana yako.
Sasa aje?
Na huyo mtoto mdogo wake umchukue umpeleke.
Atakuwaje bwana aje? Atakuwaje bwana yangu?
Sitaki.
Sasa hizi ni gani serious?
Unaona, sijasema eti mko aje.
Tupunguze hasira tusikizane serious.
Kuna vitu zingine ungemsikiza aongee, ukiona hai make sense ndo sasa unaweza mrelease aende.
Bro, next ni kuniua ataniua. Sitaki.
Sasa si hasira zishuke shuke tusikizane be.
Na si kuja hapa si eti anakupika. Sasa una kuja umuongeleshe before aende.
Babe, tusikizane.
Next ni kuniua.
Sasa ndaendaje kuambia auntie serious?
Sasa wewe ukuji, wewe unasema tu na ukuji kumuongelesha.
Babe, tunisikize tusikizane. Nitaendaje kuambia auntie?
Next ni kuniua utaniua.
Na ametugoja aje?
Sikutaki,
Sasa huu stranger ndio atatuma tu nini?
sikutaki kwangu.
Huu stranger ndio atatuma tusikose kusikizana serious.
Nitakuumiza, nitakuumiza.
Sasa kwanza unisikize.
Nitakuumiza.
Nisikize tuongee tusikizane tuende kwa auntie. Tumalize hii mambo.
Fungu yangu. Nipe fungu yangu. Nitakuumiza.
Sasa hizi ni gani babe?
Nitakuumiza, nipe fungu yangu.
Sasa hizi kwanza nisikize.
Sikutaki.
Sasa utanikataa juu ya huyu.
Kesho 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 ni kuniua utaniua.
Ah, ah, utanikataa juu ya stranger.
Kesho ni kuniua utaniua.
Utanikataa juu ya stranger.
Sikutaki.
Sasa hizi ni gani serious?
Hebu bro nikuulize. Wewe umai shuku huyu mtoto mwenye mko naye?
Mtoto ni wake.
Nashuku ndamshuku huyo mtoto.
Mtoto ni wake.
Huyo mtoto hata tufanani.
Aje.
Na afanani na mama yake.
Aje, mtoto anakufanana.
Na Nicholas.
Si wa Nicholas.
Wewe umaiona Nicholas?
Hata kama siona hiyo Nicholas, na hata
Umaiona Nicholas?
Sasa umeanza kuruka mtoto, serious.
natamani nimuone leo.
Umeanza kuruka mtoto.
Hiyo Nicholas natamani nimuone.
Umeanza kuruka mtoto.
Yule ndo ananiharibia baba, yule ndo tatangulia kuua.
Sasa hizi ni gani? Babe, si tusikizane serious.
Wewe uchukue mtoto wako, manguo yako na Nicholas mwende hizo mitini zenyu kwa anti yako huko. Sikutaki kwangu.
Sasa babe, hizi ni gani?
Okay, bro nikuulize. Sasa wewe umemaliza, umtaki aende kwako tena.
Simutaki kwangu.
Sasa nitaenda kuambia auntie nini serious?
Arudi kwao. Mpelekee Nicholas.
Wewe hauko serious kuambia huyu jamaa ukweli.
Sina mbembeleza tusikizane hataki.
Ukuje tu mwambie ukweli babe, imekuwa ikihappen hivi na hivi.
Nambembeleza hataki. Na
Mimi
Enda kwa Nicholas.
nimekuita tuongee.
nakuletea hapo ukuje uongee ukweli.
Sasa
Wewe
Enda kwa Nicholas.
nitaongeaje na yeye na anaenda?
hutaki kabisa kuongea ukweli.
Enda kwa Nicholas.
Kuja uongee na yeye.
Tutasikizanaje aje akiendanga?
Bro fanya hivi.
Babe, usikize.
Enda, enda kwa Nicholas.
Kama unataka tu kuenda, unaweza tu nipea nini? Unaweza tu nipea mic yangu basi. Nipea tu mic yangu.
Sikizana. Unaenda wapi na tujasikizana?
Nipee tu mic yangu.
Anaenda wapi na tujasikizana hata
Nimesema sitaki kitu
Nimekuambia wewe
tujaongea? Si nataka
yoyote.
unafaa uongee na yeye.
tuongee tusikizane.
Sitaki kuongea na wewe saa hizi.
Ah, lazima tuongee, lazima tuongee. Unapotea aje na niko hadi na watoto?
Watoto utapelekea Nicholas ama upeleke kwenyu.
Unaenda wapi? Nicholas mgani? Nicholas umemuona?
Sitaki.
Umemuona huyo Nicholas?
Kwanza utanionyesha huyo Nicholas ni nani.
Umemuona? Unaenda wapi? Lazima tusikizane. Naenda kuambia auntie nini kwanza?
Utampelekea Nicholas.
Na sasa hiyo hata tumeshapikiwa, tulikuwa tuende kama familia. Sasa hii ni mambo gani?
Mlikuwa mnaenda kama familia nyinyi peke yenu ama kuna
Familia ni
Sisi
watu?
nani?
wawili na kuna watu wengine.
Familia ni gani? Familia ni Nicholas na familia ni Nicholas.
Si mimi na wewe. Si wewe ni baba Nicholas mgani?
Hapo kuna mnapotaka kwenda customer yako huko akununua pikipiki.
Pikipiki gani serious?
Huko unataka kulipeleka kwa anti yako huko.
Sasa hiyo ni mambo gani?
Customer yako huko.
Unisikizi, utaki kunisikiza, hasira umepandisha. Sasa huu ndio utasikiza stranger.
Si mimi naona kama customer yako huko wa kununua pikipiki.
Customer mgani? Hakuna story ya pikipiki. Pikipiki ndio hii, na hii pikipiki ndio unapiga nayo nini? Shughuli. Sasa tutakosania nini serious?
Hii pikipiki ndio mnakula, ndio mnakunywa,
Eh, hii pikipiki ndio unatulisha nayo. Sasa nitaiuzaje? Na ndio unatulisha nayo.
ndio unataka kuuza.
Siwezi uza. Hiyo mambo acha tusikizane. Tukishasikizana tuende kwenye tulikuwa tunaenda.
Hatuendi mahali na wewe na hatusikizani. Nipe fungu yangu niende.
Sasa ufunguo unaenda nayo wapi serious?
Nipe fungu yangu niende.
Babe unaenda?
Si mimi naenda kwangu na wewe uende kwenyu.
Kwako aje na wewe ni mimi ni bibi yako na wewe ni bwana yangu.
Mimi naenda kwangu na wewe uende kwenyu. Mimi si bwana yako.
Mimi siwezi enda kwetu. Sasa hizi ni mambo gani?
Nicholas ndio bwana yako. Na uende kwa Nicholas.
Nicholas si bwana yangu, wewe ndio bwana yangu.
Huyo mtoto mdogo kwanza Nicholas, uko na picha ya Nicholas nione. Huyo mtoto mdogo si wangu.
Sasa umeanza kuruka tena watoto?
Afanani na mimi.
Umeanza tena kuruka mtoto?
Afanani na mimi huyo mtoto mdogo. Huyo mtoto mdogo na mshuku.
Mtoto anafanana na sisi.
Nipe ufunguo niende.
Sasa ufunguo, mimi sikupei ufunguo.
Nipe fungu yangu.
Sikupei.
Nipe fungu yangu.
Sikupei ufunguo.
Nipe fungu yangu.
Hadi tusikizane, simpei ufunguo.
Madam wewe unataka msikizane.
Eh, tusikizane twende kwenye tulikuwa tunaenda.
Mimi hakuna kitu tunasikizana na wewe.
Sikizaneni basi.
Kile kitafanya mzuri ndio tusikizane. Wewe uchukue vitu zako.
Na mimi sitaki kwenda. Sitaki, nataka tuende na wewe venye tulikuwa tunaenda.
Basi mimi nitachukua vitu zangu, basi nikuache kwa nyumba, nikuachie nyumba.
Aje na wewe ni baba watoto wangu.
Nikuachie Nicholas.
Aje na wewe ni baba watoto wangu.
Nicholas ndio baba, Nicholas ndio baba yenyu. Mimi si baba yenyu.
Hapana babe. Ah, tusikizane tuende.
Na usiniite babe, usiniite babe, usiniite babe, usiniite babe.
Si wewe ni babe wangu, si wewe ni baba watoto wangu.
Nipe fungu yangu kwanza niende.
Sikupei ufunguo.
Nipe fungu yangu.
Sikupei funguo, lazima tusikizane tuende kwa auntie kwenye tulikuwa tunaenda.
Nipe fungu yangu. Tutakosana, nipe fungu yangu.
Sikupei ufunguo.
Ndakuumiza.
Sikupei ufunguo.
Ndakuumiza.
Sikupei ufunguo.
Twende kwa yako mkaniue huko ndio mchukue pikipiki yangu.
Sasa tutakuaje na hizo ni mambo za sasa, mambo za simu ndio utaamini.
Kama mnataka kuuza pikipiki nikiwa kwa nyumba, ni nini hamwezi nifanyia?
Ndio nakuuliza pikipiki imeuzwa. Si unafanya kazi na pikipiki?
Familia yenu hiyo pikipiki. Hii pikipiki ndio mnakula, ndio mnakunywa, ndio mnasoma.
Na sijakataa, hiyo ndio tunakula na tunakunywa.
Hata kulikuwa na shida kwenu nyumbani, bado hii pikipiki ndio ilipata pesa, nikakupatia pesa ukapeleka.
Sijakataa babe.
Ndio mnataka kuuza na Nicholas. Mimi si babe, kwanza usiniite hiyo jina.
Sijakataa, hiyo ndio ina Sasa ni babe wangu.
Kuanzia leo usiniite hiyo jina. Ukaende ukaite Nicholas hivyo.
Sasa tutasikizanaje ukiwa hivi?
Na wewe uchukue vitu zako, wewe uchukue vitu zako, na uchukue mtoto wako, peleke kwa Nicholas.
Tutasikizanaje ukiwa hivi? Mtoto ni wetu, mimi na wewe.
Mi si wangu, huyo si wangu, huyo si wangu, wangu ni mmoja.
Watoto wote ni wetu. Ni wetu. Aje.
Na huyo mtoto mdogo ninashuku sana, hata pesa ya matani si mimi nilikupea.
Pesa nilitoa kwa chama.
Hakuna chama, wewe unafanyanga kazi gani?
Nikachukua loan ya chama. Si tu pesa tenye unanipea twa chakula natoa mia mia.
Na mbona usichukue pesa huko ununue pikipiki unataka kuuza yangu?
Sasa hiyo shughuli ni gani unaniambia? Hiyo si ya ukweli. Hapo hakuna kitu cha ukweli hapo.
Picha zilitoka kwa simu yako. Umepiga picha pikipiki yangu, unataka kuuza. Umeambia Nicholas, umeambia Nicholas mkiuza pikipiki unataka kufungua biashara.
Pikipiki sijauza. Si ndio hii pikipiki unaenda nayo? Sasa Nicholas ni nani kwanza?
Kwani mbona msichukue pesa kwa hiyo chama zenyu mwanze nazo biashara? Mnataka kuuza pikipiki yangu kwa nini?
Sasa babes, tumalize hii kitu twende.
Mimi tusikizani na wewe.
Mimi nataka tusikizane tuende kwa auntie.
Hakuna kitu, hakuna kitu tunasikiza kwa anti yako tena.
Sasa hizi ni mambo gani? Sasa tulikuwa tunasimamisha nini serious? Sasa tungeenda shughuli yenye tulikuwa tunaenda.
Niende kwa anti yako.
Sasa hii ni nini?
Siwezi enda kwa anti yako, hata anti yako anafanana tu kama wewe.
Mtaenda sasa kuniulia huko ndio muuze pikipiki. Siendi.
Sasa ndauliaje baba watoto wangu aje?
Ende uchukue Nicholas. Uende na yeye uambie ulibadilisha bwana. Ulipata bwana mwingine mgeni.
Bwana ni wewe. Wewe ndio baba watoto wangu.
Mimi si bwana yenyu. Mimi si baba yenyu. Mimi ni baba ya mtoto mmoja na ndio ninaenda na yeye.
Mgani?
Wewe uchukue huyu mwingine, uchukue vitu zako, kila kitu yako, hata ukitaka kubeba hata zetu uende nazo. Sikutaki kwangu, uende kwenyu, nipe fungu yangu.
Hakuna pahali naenda. Hakuna pahali naenda.
Nipe fungu yangu.
Hakuna pahali unaenda na hakuna pahali mimi naenda. Tusikizane twende kwa auntie.
Nipe fungu yangu.
Auntie ametungoja.
Siendi kwenyu mimi.
Sasa ni mashida gani?
Siendi kwenyu.
Sasa una trust mtu wa nje kunishinda?
Kwenyu.
Tunakosania vitu za stranger stranger hapa wa kutusimamisha.
Sasa kwenyu hata nikienda labda ndio mtaenda hata kuniua. Ndio muuze pikipiki.
Tunakuulia nini?
Si ndio muuze pikipiki.
Tunakuulia nini? Hatuuzi pikipiki.
Siwezi hata kwenyu.
Pikipiki uzwi.
Nipe fungu yangu. Ndakuumiza. Ndakuumiza na iko kofia.
Sasa juu umekataa tusikizane, sasa hizi ni manini?
Ndakuumiza, nipe fungu yangu.
Si tusikizane vizuri, wacha hasira.
Tusikizani. Enda kwa Nicholas.
Nicholas sasa ni mgani? Nicholas ni nani kwanza?
Na vitu yako yote unapata hapo nje na mtoto wako unapata hapo. Usipomkujia tayari hapo kwa mlango.
Watoto ni wako, watoto ni wako.
Kwa mtoto tu usipomkujia tayari hapo kwa mlango.
Watoto ni wako.
Uende ukachukua Nicholas, muende kwa auntie yenu na yeye na huko. Mtoto na nguo zako naziweka hapo nje.
Huyu Nicholas unashinda ukitaja hata hujamuona, ni stori za huyu stranger mwenye ameingililia mambo hata ziuko.
Hata sitaki kumjua, sitaki kumjua, hata sitaki kumjua, sitaki kumjua, sitaki kumjua.
Sasa tunakosania nini serious?
Hata amenisaidia sana.
Amekusaidia nini? Huyu ni kutukosanisha, ametukosanisha.
Kuna siri nimejua sikuwa nikijua.
Siri gani hapo?
Kumbe kesho hata sababu nilikuwa nikipanga kununua gari, si bado utauza.
Sasa nauza nini? Imeuzwa. Pikipiki yako imeuzwa.
Madam, hebu madam, nikuulize swali.
Nilikuwa nataka kukujengea.
Hii pikipiki saa hii inawasaidia na nini kwa boma?
Nilikuwa nataka kukujengea.
Nyumba bro, nyumba yako ni ya kulipa rent ama ni ehe.
Sasa analipa rent.
Nyumba yangu ni ya rent.
Ehe.
Eh.
Alipe school fees na chakula.
Umesema mtoto kutumia njia gani hii pikipiki?
Hii.
Aya, ile loan uko nayo bado unatumia kulipa hii pikipiki.
Hii ndio
Hii bado.
Na madamu wewe una plani kuuza pikipiki, uende ufungue biashara.
Hakuna plan niko nayo. Hakuna plan niko nayo babe.
Watoroke na Nicholas.
Hey, madam,
Sasa tunatoroka tukienda naye
Mimi kwanza
what is that?
wapi?
usiniite babe, unanikasirisha.
Sasa ni babe wangu, sasa ni baba watoto wangu.
Mimi usiniite babe. We, mimi usiniite babe. Babe yako ni Nicholas.
Sasa umeona huo niko hujui hata ni
Uende uchukue nguo zako na huyo mtoto mdogo huyo kwanza si wangu, huyo ni wa Nicholas.
watoto wako wote.
Huyo kwanza si ulimuita ati we, nipe fungu yangu.
Sasa tutasikizana.
Takuumiza. Takuumiza.
Mimi nataka tusikizane.
Hakuna aturudiani na wewe.
Tusikizane tuende kwenye tulikuwa tunaenda.
Turudiani na wewe.
Sasa huu utampeleka kwako.
Turudiani na wewe.
Utampeleka kwako huu stranger.
Mimi naenda kwangu.
Si ndio nasema huu juu unamsikiza sana kunishinda.
Nitaoa mwingine. Si lazima nitoa mwingine.
Unaoa nani? Mimi ni bibi yako.
Mimi si wewe bibi ya Nicholas.
Madam, siuelewani na mzee.
Sasa akiwa na hasira hivi tutaelewana.
Kama wewe unajua, kama unajua ilikuwa hivyo, muombe msamaha.
Imagine hakuna kitu iko hapo. Hakuna kitu iko hapo.
Yeye anajua kile alikuwa anataka kufanya na Nicholas. Na mimi nime
Lakini anasema hakuna kitu iko hapo.
Hakuna kitu yoyote.
na sasa si evidence iko.
Yeye ndiye ako na
Evidence madamu iko kwa simu yake.
Hata tukienda polisi evidence iko kwa simu yake.
Mpaka picha za pikipiki ziko.
Eh.
Na madamu unasema sio hiyo.
Lakini hakuna pali hata tumesema bei ya pikipiki ama mahesabu tumefanya za pikipiki.
Ama nyinyi
Sasa hapo hakuna
Lakini madamu
mnakuwaga wezi.
bei.
umeongelea kuhusu pikipiki.
Hakuna nini yoyote.
Bro, logbook ya hii pikipiki iko wapi?
Logbook hata iko mbali, iko na mama yangu.
Iko na mama yako.
Hata si ni baadhi tu.
Na yeye ndiye alikuwa anatafuta logbook. Anasema pikipiki kupatikana ni rahisi, but shida ni logbook.
Logbook iko nyumbani na madhe.
Sasa babe utasikiza huyu, huyu ndiye anakuambia.
Logbook yuko huku, logbook iko mbali sana.
Babe, ni mimi namwambia.
Na hata hiyo ndio bahati yangu, ingekuwa imeshauzwa.
Hiyo ndo bahati.
Eh.
Kwa sababu hakuna mtu ananunua pikipiki yenye haina logbook.
Ningepikiwa chakula, niwekewe dawa, nilale hapo.
Sasa nakuwekeaje dawa ukiwa baba mtoto wangu nakuwekeaje dawa?
Apige simu, akuja afanye biashara. Mimi nikiamuka sitakuwa nimebaki tu mimi peke yangu na wewe mtoto wangu. Juu mtoto wangu hapo ni mmoja.
Si mmoja, watoto wote ni wako. Hakuna mtoto mmoja hapo, wote ni wako.
Ni wabebe pikipiki na wabebe huyo mtoto, wangebeba pikipiki na wabebe huyo mtoto wao na huyo Nicholas wake waso.
Wasonge.
Mimi nibaki hivyo.
Madam, ni ukweli ulikuwa unafanya hivyo ama si ulikuwa
Hebu imagine bro.
Si ukweli.
unafanya?
Imagine si ukweli.
Imagine mtu akikufanyia hivyo.
Basi malizana na bwana wako basi. Mkimalizana mtaniambia, mimi niko tu hapa.
Mimi hatumalizani, nipe ufungu yangu niende.
Sasa akikataa tusikizane, sasa tuta solve aje issue yetu hivi? Na unajua hata tukosanangi hivi.
Kwa kaa na Nicholas.
Sasa nitakaaje na yeye na sasa?
Uchukue nguo yako, uchukue vitago yako yote uende kwa Nicholas na mtoto. Sikutaki kwangu.
Sasa ukisha hasira tuongee vizuri.
Na upeleke Nicholas kwa auntie yako umwambie umepata bwana mwingine mgeni.
Sasa hizi ni mambo gani unaniletea serious? Tulikuwa vizuri tukienda vizuri. Sasa hizi ni mambo gani?
Si hata ndio hata pikipiki inaharibika sababu hizo ma Nicholas zako na manuks hapa.
Hakuna manuksi ziko.
Pikipiki zilikuwa imeharibika.
Sababu hiyo manuksi zako. Nipe funguo yangu niende.
Fungua sikupei.
Utanipea?
Sikupei ufunguo hadi tusikizane tuende kwenye tulikuwa tunaenda.
Hakuna mahali tunaenda na wewe. Hakuna mahali tunaenda na wewe.
Sasa unataka aje niende niambie auntie aje na watu?
Si umpeleke Nicholas.
Sasa nitapelekea Nicholas mgani sasa?
Kwani mimi ananijua?
Wewe ndio unajulikana wewe ndio baba watoto wangu. Wewe ndio baba watoto wangu.
Eh? Hapana, nipe funguo zangu.
Acha kwanza tusikizane serious.
Nipe funguo zangu.
Tusikizane. Babe, tusikizane. Sasa hizi ni manini?
Nipe funguo zangu. Enda kwa Nicholas ndio uchukue watoto na nguo mwende. Uniwachie mtoto wangu peke yake. Mwende mkakae na Nicholas.
Sasa hizi ni nini? Si tuongee tusikizane.
Hatusikizani.
Sasa nataka niende kwa auntie yangu peke yangu.
Enda Nicholas, pigia simu.
Sasa Nicholas ni nani?
Madam, wewe unajua umejiletea hii shida yote.
Sasa hii ni shida gani?
Nicholas si ndio bwana yako?
Sasa si ndio bwana wangu, baba watoto wangu.
Nani?
Asiende kwako.
Mimi si bwana yako.
Sasa nitaenda wapi serious?
Hata usiingie kwa hiyo nyumba. Vitu yako nitakuwekea hapo nje.
Sasa tunakosana juu ya stranger, juu ya simu.
Simu ni ya nani? Ni yangu ama ni yako?
Simu ni yangu, lakini vitu zenye ziko simu mbona unaamini zenye ziko ndani?
Si ni evidence tosha, hata tukienda polisi, hiyo ni evidence. Enda kwa Nicholas. Na usikuje kwangu.
Kama unaenda nipe mic yako. Madamu unaacha tu aende, sio?
Sasa na amekataa kunisikiza.
Enda kwa Nicholas.
Okay, ni sawa. We, hii mambo yenu. So madamu utafanyaje?
Hata sasa itabidi niende sasa nitafute watu wa familia tuongee hii mambo tusikizane kwanza, ashukishe hasira. Sasa hii hasira yenye ako nayo hata anisikizi.
Anakuanga hivyo akiwa na hasira?
Hata sijai muona hivyo. Hii ni siku ya kwanza. Tunaongea vizuri, issue inaisha, tunakuwa poa.
Lakini sasa amekuwa wasiwasi kabisa.
Sasa hii amekuwa wasi, hata siwezi msikiza. Sasa hizo ni mambo gani? Hata nashindwa ndani sasa nitaenda kuambia auntie nini akiniona peke yangu.
So uendi huko tena pia?
Sasa hata nashindwa nitaji explain aje.
So utarudi kwa nyumba?
Sasa kwa nyumba ameniambia nisiende. Sasa nitaenda wapi? Na ananiambia atanitolea nguo zangu na mtoto.
Lakini madam pia mimi nakublame. You are the, Madam, mimi nakublame.
Sasa unaniblame nini? Sasa wewe nani wewe umetusimamisha?
makosa ni yako. Unaona?
Tulikuwa tunaenda vizuri, tulikuwa
Mbona wewe unataka kuuza kitu ya mzee wako? Na unajua hiyo ndio inawalipia nyumba, inawasimamia kila kitu.
Sikuwa nauza, imagine. Sasa nitauzaje kitu yenye inatulisha?
Why?
Sikuwa nauza.
Mambo yenu ni mengi but ni sawa. Mimi nipe mic yangu basi, kama mnaenda wacha tu mimi nikurelease tu, utamfuata tu, mimi sina option. Sawa. Kama mtanitafuta mtanitafuta. Na mkinitafuta mtanipata. Mimi sina lingine. Sawa.
Itabidi tukutafute, nikutafute na mtu wa familia mmoja mwenye ata nini?
Ndio mkae chini mweze.
Ndio tukae chini tusikizane. Ndio niweze kurudi sasa.
Kama utanitafuta namba yangu ni ile tu nimekupea hiyo ya 14 ya 0714 15 2208, tu namba utanipigia nayo, sawa.
Ah, nitakutafuta nione ama atakusikiza. Hasira iko imeshuka. Juu sasa hii hasira yake Eh, tunaweza sikizana.
Hasira ikishuka anaweza ongea, sio?
Sasa hii sasa siwezi mwambia kitu, hawezi nisikiza.
Basi sasa wewe wewe fanya venye unafanyanga arudi moods basi. Mfuate tu ende basi.
Hizi ni mambo gani?
My people, mimi nimeweza kutafuta hii mambo but siwezi jua itakuwaje, sababu hivyo ndo wamekuwa wakiletana. Director, hata achana tu na yeye director, achana tu na yeye tu, usimrecord, achana tu na yeye. Mimi nimesema thank you manze, whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Sina lingine, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Utataka aje kuiba pikipiki ya bwanako uuze sababu ya vitu ndogo ndogo? Sina lingine, peace, love and unity. Tupata next time. Bye bye.